Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Hamdan liman ja'ala ukhuwata al-islam aqwa wa awla min ukhuwati al-arham, haythu qala fi muhkam tanzilihi: innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, ibadallah, usikum awwalan wa usi nafsi almudhnibata bitaqwa Allah, faqad faza almuttaqun, liqawlihi ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumswalia na kumpelekea rehma kwa wingi kipenzi cha wengi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fil iman, ikiwa leo ni siku kubwa ya Ijumaa, siku ambayo kwamba ni Idi kwa waumini, ni siku ambayo kwamba ni bora katika masiku ya wiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye haja zake Allah mkidhie. Tunaomba mvua Mwenyezi Mungu ailete kwa wingi kwa ajili ya riziki zetu mashambani. Mwenyezi Mungu kila ambaye kwamba ni mgonjwa ampatie dawa, walioko mahospitalini, walioko majumbani kwa hali ya ugonjwa, Allah awapatie shafaa ya haraka. Ndugu zetu, wazazi wetu waliotangulia mbele yake, Allah awarahamu, awajalie nuru kwenye kabri zao. Na sisi sote, kila mmoja na haja zake, kila mmoja na matatizo yake. Allah atuondoshee matatizo, Allah atukidhie haja zetu, atuonyeshe ya kheri tuweze kuyatekeleza ya kheri, atuonyeshe ya shari atusaidie kwenye kuyaepuka ya shari, pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fil iman, tulipoanza himdi, bila shaka kuna aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayozungumzia mafungamano. Sisi ni Waislamu, na kama sisi ni Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletwa, alitumilizwa kwetu, alitumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumwa kwetu kuja kutuunganisha kwenye jahazi moja ya Uislamu bila ya kuacha mtu kando. Alituleta sote kwenye safina ya Uislamu, makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, jenda mbalimbali, kutuunganisha kwa kalimatu tauhid ambacho ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Moja kwa moja tutakapotamka hili neno limekuja kutukusanya sisi wote mahali moja, ili tuwe kitu kimoja, tuwe mwili mmoja, tuwe mtu mmoja.
Kwa tofauti zetu za ndimi, kwa tofauti zetu za rangi, kwa tofauti zetu za urefu na ufupi, lakini sote tumekusanywa kwenye Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, kitu cha mwanzo ama kitu cha kwanza alichokifanya, akha nabii sallallahu alayhi wasallam baina almuhajirina wal ansar, aliwafanya ndugu baina ya muhajirina, wale waliogura kutoka Maka kuja Madina, wal ansar, na wale walionusuru Waislamu wenyeji wa Madina, akawaunganisha kuwafanya ndugu. Ni nini? Ili wapate kuwa na ibada moja. Tunapokuja misikitini tunaunganisha swafu, Imamu anaambia istawu wasaddul khalal, ile kuunganisha swafu, kukutanisha mili yetu, ndo umoja ambao kwamba unajengeka baina ya Waislamu ambao kwamba tuko katika ulimwengu wa sasa. Ikhwani fil iman, katika maisha unayoishi, katika maisha tunayoishi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka sana, akatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na mushikamane, muungane katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, jamia ni nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala musifarikiane, wala musigombane kutengana. Uislamu unawataka Waislamu wenyewe kwanza kuwa na umoja. Hakuna wewe huna umoja na Waislamu wenzako eti unataka kutengeneza umoja wa taifa, unataka kutengeneza umoja wa dunia. Ni kwanza kila mmoja awe na umoja pale nyumbani. Muhakikishe kauli, watu wakichanganya moja na moja watapata mbili. Tukitoka majumbani kwetu tuje misikitini, watu Waislamu wameungana kisawasawa. Tukishalifanikisha hili, tutoke nje kuanza kuunganisha taifa zima. Linawezekana kuunganisha mji ikiwa Waislamu wenyewe tayari wameungana kwenye kalimati tauhid. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwenye kheri. Ikhwani fil iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda akatuambia innamal mu'minun, sisi ni waumini na ni Waislamu, na tukiwa ni Waislamu, tukiwa ni waumini, tunahitaji kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tukiwa ni Waislamu, tukiwa ni waumini, tunahitaji najah, kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ambayo kwamba wengi katika Waislamu hawayafahamu. Tuko kwenye dunia, ujifahamu mimi ni Muislamu, kama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, akamwambia Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi kwenye dunia wewe kana kwamba ni mgeni ama ni mpita njia. Lakini tofauti yetu sisi tunaishi kwenye dunia kama wenyeji, yani sisi ndo wenyewe. Ikiwa tunatambua kwamba sisi hapa duniani ni wageni, kwamba sisi hapa duniani ni wasafiri, wallahi kuna mipaka tutakayokuwa nayo. Mipaka gani? Hatutaruhusu ghishu, hatutaruhusu chuki, hatutaruhusu bughdha, hatutaruhusu hasira zitutawali kwenye nyoyo zetu. Wewe sio punda, ni mwanadamu. Anapokukosea mtu, anapokuudhi mtu, lazima kukasirika iko. Lakini sisi Waislamu mpaka kwenye kukasirika kwetu. Muislamu hafai akiwa na hasira mpaka vunje vunje vitu, Hasira za miaka 10, unakumbusha mambo ya 1990 huko, unaeleza mambo babu zenu waliofanyiana. Hizo chuki zinakuja kuumiza mpaka vitukuu leo. Uislamu wetu unatupasa kujua kwamba sisi ni wageni, tumekuja duniani kama wageni, tunasafiri na kuna sehemu ambayo kwamba twatakiwa kwenda kuishi milele. Tumekuja duniani tufahamu mitihani na majaribu yatakuwa ni mengi. Nikisema mitihani ni mengi, Mwenyezi Mungu atatupatia mitihani kwa kila njia. Alituumba watu tofauti tofauti. Kuna watu wapole, alhamdulillah, Allah tujalie miongoni mwao. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Mtume anatuambia inna Allaha rifqun yuhibbu rifqa, Mwenyezi Mungu ni mpole, apenda watu wapole. Kuna watu wako na hasira za kati na kati, kuna watu hawapendi mambo ya watu, kuna watu wanapenda mambo ya watu. Yaani kila kitu na mwitu, kila kitu na kinyume chake. Ikiwa Allah katuletea kwenye gurupu la watu, katuambia tuungane, maana yake katika hilo gurupu kuna watu wapole, pia kuna watu wakali. Kuna watu hawapendi kuingilia ya watu, kuna watu wanayapenda ya watu. Kuna watu hawapendi aibu za watu, kuna watu hushangilia, husherehekea aibu za watu. Kuna watu ambao kwamba ni wakimya, hawapendi kuongea sana. Pia kuna matokativu, kuna watu wanenivu, yani yeye anataka kuongea tu. Kuna watu akija kwenye mkusanyiko hataki kujulikana kama yeye yuko, lakini kuna wengine yeye atakasikilizwe yeye tu. Mtu akiongea shamdakia yeye, hata hiyo hata hiyo, nakumbuka hiyo nilisema hiyo, hiyo nilisahau hiyo. Yani ameongea lakini bado anaendelea kuchangia mpaka pointi za wengine. Ni namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba, na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi hivyo hivyo. Kuna watu hawapendi vya watu, kuna watu hukupiga haswa wa kunyang'anya chako, licha kwamba umelala na kuibia, uko macho, wanataka wakunyang'anya, hutaki wakuue, ili mradi wachukue simu tu ya shilingi 3000. Sasa ikiwa umelifahamu hili, na ndivyo binadamu tulivyoumbwa, yule mwongo kaumbwa na Allah, yule mkweli ni kiumbe wa Allah, yule mpole ni kiumbe wa Allah, yule mkali ni kiumbe wa Allah, yule ambaye kwamba hapendi kudhulumu ni kiumbe wa Allah, na yule anayependa kunyanyasa wenzake bado ni kiumbe wa Allah. Ni mtihani sisi tumeumbwa ili kufaulu. Tunafikiria kufaulu ni kuswali peke yake. Ndugu yangu Muislamu, unapotekeleza swala, tumuombe sana Allah atakabali swala zetu, lakini bado Uislamu wetu haujakamilika. Uislamu wetu unatuhitaji mimi na wewe kuunga ujamaa, maana yake kushikamana Waislamu kwa amri ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, mukusanyike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na muelezane neema za Allah. Kuelezana neema za Allah, kuelezana utukufu wa Allah kwenye uumbaji wake, kuelezana sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuelezana mazuri ya Mwenyezi Mungu, afya. Hakuna mtu anaweza kuzieleza neema za Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hakuna anayeweza kuzieleza. Twatakiwa kuungana kwenye Uislamu, watu kushikamana. Ndio nikasema Mwenyezi Mungu katuletea dini ya kutuunganisha. Angalia dini zingine, hata utushangaa sisi Waislamu. Mimi ni Mwafrika, lakini nikienda South Africa naweza nikaongoza ibada ya Jumaa, naweza nikaenda Saudi Arabia nikaongoza ibada ya Jumaa, naweza nikaenda nchi yoyote, bora kuna Waislamu wamenipa umbele wa kuwahutubia, nitatoa khutba na nitaswalisha, kwa sababu swala zetu zimetuunganisha mahala pamoja. Sote tunaswali tukielekea same direction, sote tunaswali na mwenendo ule ule wa kuswali, tunasoma Qur'ani ile ile bila kubadilisha lugha. Qur'ani tunazofundishana mitaani kwetu, kila mmoja anayefundisha Qur'ani kwa lugha ya kwao ili kusaidia watu kuifahamu Qur'ani. Lakini tunapokuja kwenye ibada tunaisoma Qur'ani kwa lugha iliyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukishafahamu kwamba kwanza tuko duniani, sisi ni wapita njia, ni wageni. Pili, Kwenye dunia hili Mwenyezi Mungu katuleta Uislamu. Tukiswali peke yake, tumuombe Allah atakabali swala zetu. Tunapofanya ibada, tumuombe Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu. Lakini kuna amri kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza mambo ya Mwenyezi Mungu, kutuunganisha sisi, kutufanya ndugu. Mwenyezi Mungu akasema, innamal mu'minuna, mutakapokuwa mnaswali, kwa sababu waumini wanaswali, waumini wanatoa walivyonavyo, waumini wanaishi na watu vizuri. Ujue kwamba itakapokuwa hivi, anaongea na waumini Mwenyezi Mungu moja kwa moja, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa Mtume sasa akatuambia almuslim akhul muslim, Waislamu wote ni ndugu, Waislamu wote ni watu wa moja, ni ndugu. Kisha mbele akatuambia fa aslihu baina akhawaikum, suluhishaneni. Ndo topic ya mwandishi kuandika hutuba yetu, akasema hutuba itakuwa tusuluhishaneni, ikakoma hivyo tu, tusuluhishaneni, maana yake ni kwenye undugu wetu. Mungu akatuambia sisi ni ndugu, fa aslihu baina akhawaikum. Kuna mazingatio makubwa sana hapa kwenye fa aslihu. Allah akatuambia sisi ni ndugu, tusuluhishaneni kwenye undugu wetu. Mbele akasemaje? Wattaqullaha, na mumche Allah, la'allakum turhamun, mukitaka kusamehewa madhambi kirahisi rahisi, wallahi tushikamane kwenye undugu. Watu watakuja waswali, mtu anatoka kama mtoto mdogo, swala tu ile kuswali, kwa sababu ukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye kukutana na ndugu yako Muislamu biwajhi, kwa uso wa tabasamu, uso sio uso wa bughdha. Unakutana Muislamu mwenzako umevimba, umenuna, umekasirika, eti ndio ushujaa. Hakuna ushujaa kwenye hilo. Ukikutana Muislamu mwenzako unaonesha uso wa tabasamu, wallahi sadaka. Mtume akatuambia hilo tu ni thawabu nyingi sana unazipata. Kufurahi tu kumuona ndugu yako, mashallah, sijakuona kitabu yake, hilo tu, yani hilo la kuonyesha furaha yako kumuona Muislamu mwenzako, unasamehewa dhambi, una thawabu nyingi adhimu unazipata. Ni Waislamu wangapi kuwatembelea na uso wa furaha unapozipata? Ndio nasikia wengine mtu ametuacha, anaambia mashallah, katika uhai wake alikuwa muda wote anacheka cheka, muda wote anatabasamu, muda wote ana furaha. Furaha inaficha matatizo yako. Sio eti maadamu hujakula chai asubuhi basi umeingia msikitini umekasirika kila mtu. Jamani, riziki inatokana kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo yako usiyalete kwa watu. Sisi hatukusaidii matatizo. Hata tukuchangie milioni ukanywe chai hautakunywa. Ni mpaka nani hataki? Allah Subhanahu wa Ta'ala razak. Sisi tuweze kuruzuku. Ni wangapi wana mali hawali tunavyokula sisi? Mtu ana kila kitu kwa nyumba, lakini akipika ugali, ugali yenyewe ikuwe ni unga special, chapati yake special, kwanza kina kuku na nyama ndo asiguse kabisa, chakula na chakula kisitiwe chumvi, na ana kila kitu. Hafai kula chakula kimetiwa vipodozi vingi, maspices nyingi, na yeye ana kila kitu. Ni nini? Ni Mwenyezi Mungu amemuonja kwamba yeye ndo anayefanya. Sio kuwa na pesa ndo kula kila kitu, sio kuwa na pesa ndo kuvaa kila kitu. Wako wana mali lakini wanaishi nyuma ya kioo, screen ile. Anayekuja anamuona, lakini yeye hamuoni aliyoko ndani, kwa sababu yeye akivaa nguo mwili wake unaoza. Ndivyo maradhi Mwenyezi Mungu alomjalia, lakini ana mali, ana kila kitu. Ndugu zangu wa Islam, tufahamuni kwamba undugu wetu unafuta dhambi sana ukikubali wewe ni Muislamu. Allah akatuambia fa aslihu baina akhawaikum, suluhishaneni kwenye undugu. Tufahamu kama nilivyoanza khutba, nilisema kwamba Allah ametuumba watu na kinyume chake. Katuumba wazuri, kinyume cha uzuri wabaya. Kaumba wapole, wakali. Kaumba wasopende ya watu, kaumba wanaopenda. Yaani wewe nenda kila namna unavyotaka. Ukiwa wewe ulivyo, basi kinyume chako kiko. Ukiwa wewe hupendi kukosoa adabu, wako wanaopenda kukosea watu adabu. Ukiwa wewe una heshima, jua yani kila watu sampuli sampuli. Allah katuchanganya sote, katuita Waislamu na katuita ndugu.
Sasa mtihani uko hapa, ni mtihani mzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno anaeleza na Ibn Umar radhiallahu anhuma, yule yule aliusiwa kwenye dunia ni mgeni, ausiishi kwenye dunia na hasira kali. Tunapita, kuna siku tutakufa. Na ikiwa Muislamu ameishi, amekufa, siku ya Kiyama amefanya kila kheri, lakini kwenye moyo wake kuna chembe chembe ndogo tu ya chuki na Muislamu wenzake, asahau pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hatari sana. Uwekeshe kwa kuswali na kulia, umejenga misikiti, lakini sababu ya chuki ndo utaoja kuona kwamba hunu undugu wa Uislamu una umuhimu sana. Sasa makosa tunaofanyia sasa, Ibn Umar akatuambia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi al-Muslim, anatuambia al-muslim akhul muslim, tufahamu Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Hakuna swali jua hili, sote tulokaa hapa ndani na walioko nje, walioko upande wa kina mama, sote tunafahamu Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Ndio maana hata mimi sina wasiwasi nikisimama hapa, najua walioko mbele yangu ni ndugu zangu. Sina wasiwasi kwamba nimekuja sema hata sijui mtu bana, ni ndugu zangu walioko mbele yangu, mbona niwe na mashaka? Nawapa mgongo iko mbele. Jamani nitadungwa kisu hapa. Kuna ndugu wengi nyuma wamepanga safu. Huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu ndio Uislamu wetu. Ingelikuwa dini yetu haina umoja, ingelikuwa ni ngumu kutoka mtu kutoka Mombasa kuja kufundisha huku. Kwa sababu gani? Watu wana lahadi yao, wana lugha yao, lakini madamu dini imetuunganisha, hakuna yeyote mwenye mashaka kwamba mnaleta nani kutufunza? Ni mtu ametoka sehemu za atatuelezea vipi sisi? Tunaelewana kwa sababu dini ya umoja. Hata aje Mchina bado madamu ni Muislamu ataweza kutufundisha na kutusomesha, kwa sababu bado ni dini ile ile moja. Ndugu zangu katika imani, akatuambia Mtume sababu al-muslim akhul muslim. Hizi hadithi ziko nyingi sana. Kisha hakoma hapo, akatuambia la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Ikiwa Muislamu ndugu yako, hufai, ni haramu kumdhulumu. Akatuambia haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, ni haramu kumdhulumu ndugu yako Muislamu kwa njia yoyote. Dhulma ziko aina nyingi, haina haja tuzitaje sampuli za dhulma, ziko nyingi. Kumdhulumu kwa njia yoyote ni haramu. Kumnyang'anya mtu mali yake ni haramu. Kumvunjia mtu heshima yake. Tukitaja kwenye heshima inaingia kwenye mlango ya wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kusengenyana ndo kunavunja heshima ya watu. Ni mzee watu wanamheshimu, madamu Mungu ama ni kijana watu wanamheshimu, madamu Mungu amekutanisha wewe umemuona mahala pabaya, ishakuwa ni fimbo ya kwenda kumsengenya. Kisha ukiambiwa yake unasengenya, unasema ni ukweli bana, kwani uongo? Si nilimuona mimi? Yaani kama tushapatiwa kibali cha kumsengenya mtu. Kusengenya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia walau kana swadiqa, hata yale unayozungumza ni ukweli, hufai. Wengine hukwambia wallahi hata akiwa hapa hapa mimi nitaongea, lakini unavunja heshima ya mtu. Hilo unachojipiga kifua kwa sababu una nguvu ama una utawala ama una watu wanakuogopa, unawaambia watu hata akikaa hapa mimi nitaongea. Na hata kama yuko unaongea, jamani, huyu umeona huyu jana nilimuona, muulizeni nimemuona wapi. Tutafuteni njia Mwenyezi Mungu alivyotuambia, fa aslihu baina akhawaikum, suluhishaneni kwenye undugu wenu. Akatuambia Mtume swalla sallam, wa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Ukiulisimamia jambo la ndugu yako Muislamu, Allah atakusimamia mambo yako. Tujaribuni sana katika maisha unavyoishi. Jiulize wewe, kuna Muislamu hata mmoja umemuinua kwa sababu yako tu, ima kwa mawazo, mawazo anaita advice, ndio? Kwa advice ukamuinua kijana wa Kiislamu. Kwa advice tu, si pesa. Si kwamba kumuinua mtu ni mali peke yake, hata kwa kumshauri mtu, kumweleza mtu njia. Usije kuwagawanya watu shilingi elfu elfu kila siku, waonyeshe watu namna ya kuvua samaki. Si unaenda kuvua samaki unaleta watu samaki, ukifa tutazipata wapi samaki hizo? Fundisha watu ni njia gani za kuvua wapate nini. Nafikiri hiyo kauli imeeleweka vizuri. Mfundishe mtu namna ya kutafuta pesa, mfundishe mtu namna ya kupata maisha.
Siku unapata wewe unafanya siri. Tunaishi na wewe ni Muislamu, una ndugu zako Waislamu wamekuzunguka. Wallahi kuna watu hata hawana shida maisha. Yeye anajua akichukua simu tu, hizi smartphone tulizonazo hizi. Mtu anachukua smartphone hii, anakaa siku mpaka jioni kwenda na nyumba tu na analipwa pesa. Wewe unasikia tu kwa mtandao, hujui ufanyeje. Na kuna jirani yako ni Muislamu anajua hizo njia, lakini hakwambii. Akikwambia anakuingiza kwenye maskamu. Hiyo 20,000 yako uliyosave inaibiwa, anakuingiza huko yeye. Lakini yeye anajua ni njia zipi za kufata apate. Kuona tusishikane kwenye undugu Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha tukamatane kisawa sawa. Atakayemsimamia Muislamu mwenzake kwenye mambo yake, Allah atakusimamia kwenye mambo yako yote. Jibidishe sana kwenye maisha unaoishi. Hakikisha Waislamu wamesalimika wewe kupitia wewe, wamepata manufaa. Katika mambo matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu siku ya Kiyama yanabakia, nafikiri tuliyasoma hiyo, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, sadaqatun jariya au waladun salih wala au ilmun yuntafa'u bi, elimu ulioiacha. Sio elimu ya dini peke yake. Umekuwa ni carpenter ukafundisha watu namna kutengeneza vitanda kwa ajili yako wewe, ukainua vijana wa Kiislamu wakawa na kazi ya mkono, wallahi thawabu inakufikia, unapata bado faida yake. Lakini sisi ukiwa mahala hutaki vijana wengine wafaidike, ni kambi gani huyo? Kambi fulani. Sitaki, hakuna. Unataka vijana wako tu ndo wafaidike. Hutaki kijana wa ndugu yako afanye aendelee. Hutaki kijana wa dada yako aendelee. Hutaki kijana wa jirani yako aendelee. Tumeleta ukambi, tukaleta ukabila, tukaleta kadha wa kadha, na sisi tumeunganishwa kwenye chombo kimoja cha la ilaha illa Allah. Sote ni Waislamu, tushikamane, tusaidiane kwenye kufaulu. Uko na njia ya kufaulisha, tafuta kijana yoyote, muinue kijana huyu. Hata ukikaa msikitini unajifakhiri, ya Rabbi, kama nilimuinua kijana fulani, lakini usimuinue kwa kutaka malipo. Unamuinua mtu amekukosea heshima, unakuja kuwatangazia watu. Mungu anakuonja tu yule yule uliyomuinua. Unaweza kumlea kijana wa mtu mpaka akakuwa akapata kazi nzuri kushinda vijana wako. Siku umempigia simu, Mungu akakutia mtihani, akakataa, akakukazia, akakuzima simu, akakublock, hata kuongea na wewe. Utafanyaje? Nilimlea mimi kwa uchungu, nilinyima watoto wangu, kampa yeye. Leo hata haniongeleshi. Siku ya Kiyama unaenda kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakuambia mtihani kidogo tu, nilikulipa duniani. Si uliwaambia watu, watu wakakusifu. Uliwaambia watu, watu wakafanyaje? Wakakusifu, ndo malipo yako. Sasa malipo ya sifa yatakupeleka wapi? Malipo kwamba harusi ya fulani wewe ndio umeisimamia, ndio itakupeleka wapi hiyo sifa? Tunafanya dini yetu tumeingiza siasa ndani. Unajua wanasiasa, hata mwanasiasa akija hapa kutoa 100,000 anataka mpaka kamera ziweko, apigwe picha, ametoa 200,000 kwa msikiti. Kwa sababu yeye anafanya nini? Ni siasa. Dini yetu ama ibada zetu sio za siasa. Tuchunge sana kwenye hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, waman faraja an muslim qurbatan faraja Allahu anhu qurbatan min qurbi yawm alqiyama, mwenye kumuondoshia Muislamu mwenzake uzito. Muislamu ana matatizo yanamsonga, wewe ni mtaalamu. Tunao wataalamu. Nafikiri kama sijakosea kwenye kizungu ni ile Arabu anatuambia likulli fanin rijal, kila kozi ina wenyewe. Likulli fanin rijal. Tuna kila taaluma hapa, certificate kila aina tuko nazo. Mtu anatatizika na mambo kidogo tu, we una taaluma nayo, usijifungie, nenda ukafundishe. Ni haramu. Una ilmu, ilmu ya nini? Hata ya kusoma suratul Fatiha kwa ufasaha, usifundishe mtu yoyote. Angalia uzuri wa dunia yetu, unachokijua chochote kizuri lazima ushike watu wafanye, ufundishe. Siku ya Kiyama utaenda kushtakiwa na suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Unaijua ulifundisha nani? Ya Rabbi, mimi sijakuwa maalim. Unaijua qul Allahu ijui? Hata watoto wako kwa nyumba uliwafundisha? Si tusidhanie kwamba dini yetu inahitajia watu maalumu. Kila mmoja, Mtume akatuambia balighu anni walau aya, aya moja tu, fundisha hiyo. Wewe unajua nini? Inna Allaha ma'a sabirin. Fundishia watu hiyo, fundishia watu subra, fundishia watu. Kila mmoja atumie ujuzi wake kuunganisha hichi kizazi, kwa sababu tumepotea, kwa sababu watu wameacha watu fulani ndio wenye kufanya.
Tutafute mahali atolee darasa. Yahe, mwazungumzia kuhusu nini? Maendeleo ya vijana. Kwani ukikaa ukizungumzia na kuendelea, sio kila kitu ni kile ukifahamu, maadamu kina manufaa kwa umma, waite vijana waweke chini, wapatie advice ya maisha. Haya wazee wote wanayafahamu, wamepitia mengi kwenye maisha, wamepitia mengi, wanayafahamu mengi. Eka vijana waelezee historia yao, wajifahamu. Usifikirie kwamba historia ya kabila fulani ni utumwa. Ni jambo bora sana. Unaeleza vijana historia yenu, historia yetu, tumetoka wapi, tunaenda wapi, tulikuwa vipi, nyumba zilikuwa vipi, watu wakiishi vipi. Huenda ikamwingia moyo na wa huruma, akajua asili yao ilikuwa ni watu waliokuwa na huruma. Leo mtu kuja kula kwako tu mtu anaona ni aibu. Zamani nyumba yoyote unaingia unakula, chakula kinapikwa kingi. Kuna nyumba tunazifahamu haikauki chai. Leo nyumba ukiingia kila mtu anaangalia chini. Time ya dhuhuri umekuja hodi, nani huyo saizi? Ugali yenyewe ni kidogo hapa, nani amekuja saizi? Hatuna imani. Na sisi tuna kazi nzuri kuwashinda watu wa zamani. Tuna kipato kingi kuwashinda watu wa jamani. Hemu wazee walioko hapo wafikirie maisha ya zamani na leo, ni yapi maisha mazuri? Hakukuwa hata na stima zamani, hakukuwa na hizi mativi tulizokuwa nazo. Yaani maisha ya zamani ni ya dhiki kuliko maisha ya, lakini sisi tumekuwa ni wachoyo kuliko watu wa zamani. Wakibarikiwa kwenye kuvuna kwao, wakibarikiwa katika kila Mungu anachowaruzuku anawabarikia. Sisi leo tumebaki ni kulialia kwa sababu ni wachoyo. Ndugu zangu katika imani, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaenda akatuambia maneno mazuri. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, Sayyidina Ali anatuambia alaikum bil ikhwan fa innahum iddata fi dunya wal akhirah. Akatuambia ni juu letu hili, ni alaikum, ina tafsiri ndefu sana. Tujihimize, yani tujitume, tujitume itakuwa tumezungumza sawa. Tujikakamue, tuwe na subara kwenye kushikamana na ndugu zako Waislamu. Ni kama tulivyozungumza nyuma, Allah ametuumba makundi tofauti tofauti. Kuna wapole, kuna wakali, kuna wachokozi, kuna wapendi kuchokoza. Kila namna unavyofikiria, fikiria na kinyume chake. Sote tunaishi hapa. Tukitafuta wakweli basi waongo wako, waaminifu wa haini wako, watu wa kila namna ya sampuli. Lakini Mtume Sayyidina Ali akatuambia alaikum bil ikhwan, jilazimishe sana. Inataka kujilazimisha, si kirahisi na ndugu zako. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna dua utaipata ya duniani na nini na akhera. Kabla kumwambia Mwenyezi Mungu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, jua kwamba ni kushikamana ndugu zako Waislamu ndio inapatikana hiyo dua. Kisha akatuambia ala tasma ila qawli ahli nar, hukuyasikiliza maneno ya watu wa motoni katika suratul Hashr wanasemaje? Fama lana min shafi'in, wanalalamika wakisema sisi hatuna watu wa kutuombea. Ni kwa nini? Amejitenga mwenyewe peke yake, hatuna watu wa kutuombea. Nini? Wala sadiqin hamim, wala hatuna rafiki wa karibu. Sadiqin ni rafiki, bado hamimin bado ni nani? Bado ni rafiki wa kweli kweli. Sasa huku ulijitenga na umma, ukaona hapa ukiishi hapa Ravini, watu wa Ravini ni wambea sana, ukajitenga, umenunua shamba barabarani huko, yani watu wakija nyumba iko peke yako, ndio mashallah, naishi vizuri, naishi sehemu hakuna umbea, hakuna kelele za watu, ni mimi na watoto na dogi tu. Utapata nani wewe siku ya kiyama? Hili watu watakuja kulilalamikia. Kuna maisha tunayoyaishi tunafikiria kuishi na watu ni dhiki, kumbe ndo kheri kwako. Unafikiri kuishi na watu wa Mbeya ni dhiki, kumbe ndo kheri kwako, sio shari. Sisi tunaona kuishi na watu wachokozi, watu wa konyang'anyi, watu hawana huruma, ni mtihani Mungu amekupatia. Pepo yako ndio iko hapo, wewe ndio ujichunge zaidi. Tumsome Sayyidina ama Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Nabii Allah Yusuf, nimalizie na kisa hiki. Kaishi na ndugu zake. Ndugu zake hawa walikaa wakasema, Yusuf na ndugu yake ahabba ila abina minna wa nahnu usba. Huyu Yusuf na ndugu zake baba anawapenda sana, na sisi ndo tuna nguvu kumliko Yusuf. Ni watoto wadogo watamkinga baba na vita. Inna abana la fi dhalalin mubin. Baba yetu yuko kwenye mapenzi na upotevu mkubwa sana. Baba amezama kwenye penzi zito na ndugu zetu wadogo. Wakashauriana, uqtulu Yusuf, uqtulu Yusuf, muweni huyo Yusuf. Huenda baba yenu akageuka akawapenda nyinyi. Sasa ndugu wakakaa, wanachokigombania ndugu ni nini? Mapenzi ya baba, mapenzi ya baba. Sisi tunachokigombanisha sisi ni nini? Mali ya baba, mashamba. Ndugu hatuelewani kwa sababu mashamba ya baba. Wajomba na wajomba hawapatani kwa sababu tumeteta, nyumba hii haendi nyumba ile kwa sababu ya nyumba ya baba alioacha, kwa sababu sijui. Ukiangalia ugomvi wa ndugu wengi ni kwenye mali. Sasa wakasema muweni, wakamtupa Nabii Allah Yusuf kwenye kisima. Mmoja akamwambia la taqtulu Yusuf alquhu fi ghayabati aljub yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. Mtupeni, msimue Yusuf, mtupeni kwenye kisima. Kumtupa kwenye kisima bado ni kumuua, ni mwituni, msituni huko mbali. Akatiwa kwenye kisima kirefu chenye giza, njia wakamtupa, wakamwacha ndani, wakaenda zao. Yusuf baadaye akaja akawapata ndugu zake Misri. Ye wakati wanamtupa hana nguvu, hawezi kupambana na ndugu yake yoyote, hawezi hata akapawa kisu, hawezi kupigana nao. Lakini wakati ndugu zake anakuja kuwafahamu hawa ni ndugu zangu, ana majeshi, yeye ni waziri wa nafaka, wa chakula, ana mabodyguard wanaomlinda, anaweza kuwafanya chochote wale ndugu zake. Lakini ndugu zake baada ya Benyamini kupatikana na kikombe, kwa historia ya kuwekewa kikombe, akapatikana kama mwizi, wanamwambia laqad saraka akhuhu min qablu Yusuf, pia aliiba, hata inawezekana hata Yusuf kitambo aliiba, na yeye ndo Yusuf. Unajisikiaje hapo? Yaani wewe watu wanakuita wewe ni mwizi, zamani uliiba, na wewe ndo unasikia, na wewe ndo judge, utawafanyaje hao? Sasa Nabii Allah Yusuf akafanya subra na ndugu zake, akamwambia sawa, hawanijui hawa ni nani. Siku amekuja na baba yao, anakuja kuambia mimi ndo Yusuf na huyu ni nani? Ni ndugu yangu. Anawaambia ndugu zake, mnakumbuka mlichomfanyia Yusuf na ndugu zake? Ndugu zake wakamwambia, anta Yusuf, wewe ndo Yusuf? Akamwambia naam, mimi ni Yusuf na huyu ni nani? Wakaanguka kumlilia, tusamehi. Kumbe Yusuf amekuwa ni super power sasa, ana nguvu, anaweza kutufanya chochote. Ni kwa amri, ni oda yake tu, mkamateni huyu, kamateni, wafungieni kule. Kisha kila siku wadungeni sindano kidogo kidogo, msiwaue haraka kama tunavyoona sisi. Nabii Allah Yusuf aliuliwa, wewe unakuja kuoleza matatizo ya ndugu zako. Nabii Allah Yusuf ukimwangalia, baadaye baba yao anakuja na baba, nimewasamehe ndugu zangu wote, hawa ni ndugu zangu. Amejua ndugu zake ni wakorofi, amejua ndugu zake ni makatili, ni magaidi, walitaka kumuua. Aliishi nao kwa tahadhari, lakini hakuwatenga. Alimwambia baba, wewe na hawa makatili wako ndugu zangu hawa, njooni kwenye kasri tuishi Misri pamoja. Na ita kijiji kizima wote waje. Ni mafunzo gani unayoyapata hapa tukimalizia kwenye hotuba yetu? Ndugu yako pamoja na makosa aliyokufanyia, jitahadhari kwenye kuishi naye, lakini usimtenge. Hadithi Mtume mwisho alituambia tulikuwa tukisoma, ni haramu Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu fauka thalathati ayyam. Kukasirika Waislamu tunaruhusiwa, ruhusa iko. Umeniudhi na kasirika kweli kweli, lakini tuna limit. Hasira yako isizidi siku ngapi? Tatu peke yake. Baada hapo ikizidi, huna swala, huna Qur'ani, huna ibada aina yoyote inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kazi yako ni bure. Kukasirika sisi mapunda, Mungu mwenyewe anajua kukasirika tunazo, lakini walghadhimina ghaidha, na wazuri ni wale wenye kukontroli hasira zao. Ameniudhi ndugu yangu bana, wewe ni vile ndugu yangu, tena wewe ni Muislamu, lakini usifai kumfanya tena hivyo. Unaishi naye kwa tahadhari. Unajua ndugu yangu ni mbea, unajua fulani ni Muislamu mwenzangu, lakini ni mbajo. Mbajo ni mbea, ni mtu anapenda mbea. Ukimpa kitu tayari anafanyaje? Mbio anaenda ukitoa. Ishi naye kwa karibu, lakini usimtenge, lakini usimpe siri zako. Ndio kujitahadhari huko sasa. Usimweleze siri zako. Haina haja mgombane. Ni dunia hii tutaiacha, tunagombana nini? Tunakoenda kwa Allah, Allah hataki hasira zetu, hataki chuki zetu, anataka yandhur, inna Allaha la yandhuru ma fi ma la yandhuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, yandhuru ma fi qulubikum. Akatuambia wattaqu yawman turjauna fi ila Allah.
Muogope sana siku mtarudi kwa Allah. Hiyo siku Allah haangalii sura zetu, anaangalia ma fi qulubikum, nyoyo zetu zimebeba nini na Waislamu wenzetu. Mpende ndugu yako, hata huyo huyo mkorofi, huyo huyo alokuuzia nyumba bila ridhaa yako, ishi naye kwa uzuri. Jua tu huyu ndugu yangu, lakini nikizubaa ananiuzia mpaka bibi huyu. Jua huyu ndugu yangu, lakini nikizubaa ataniuzia mpaka mashamba yangu huyu. Unaishi naye kwa tahadhari, lakini sio kuteta naye. Nyote ni watoto wa baba mmoja, baba amewaachia mali, mgawanye kiusawa, lakini lazima wako wale hata ile sawasawa. Kuna wengine wale watano wao wanadhulumiwa. Yaani Mungu ametupatia mitihani ile ile sawasawa. Nyumba ni sita, tuko watoto wangapi? Sita, kila mmoja watu wakawa hawaongeleshani tena. Mimi nilitaka ile ya town, wakaangalia ile juu, ile. Yani shetani, madamu shetani. Nabii Allah Yusuf alisema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, nyinyi ndugu zangu, nyinyi ni shetani ndo aliwafanya nini mpaka mkataka kuniua, lakini nyinyi bado ni nani? Ni ndugu zangu mimi. Shetani alitakuwa juu. Hata sisi shetani anatusilia majaribu kwenye mambo yetu, mambo kidogo tunateta nao. Jua ndugu yangu ni mtu hasira za haraka, ujue namna gani utaishi naye. Ndugu yangu hapendi mitani, ashakasirika, anarusha makofi. Jua namna kuishi naye. Usitete, wala anajifanya mwanamume sana, kwani yeye ndo mwanamume peke yake hapa. Mutauana, muingie kwenye ukafiri. Mitihani ya Allah aliyotuletea, ujue Allah ametuumba kwa kila class, kila type, kila watu, lakini anatuhitaji hawa watu wapishane tuwe kitu kimoja. Yule twamjua huyu hawezi kutuongoza, lakini tusimfukuze, bado ni nani? Ni ndugu yetu. Tusimkabidhi mambo yetu, tukimkabidhi huyu atatuangamiza. Huyu tukimkabidhi mambo yetu atafanyaje? Atatuangamiza, lakini hatumtengi. Ya njoo nimalizie na Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku anaingia Maka kuikomboa, siku ya Fath, alipokuwa anaingia Maka, kuna Abu Sufiani kule Maka, akatangazia watu kwamba atakayekuja kwenye Alkaba kujificha Waislamu hawatamuua, na atakayeenda kwenye nyumba ya Abu Sufyan pia atapata, hataguswa. Abu Sufyan si Muislamu, lakini ni mtu anapenda nini? Ukubwa, anapenda fahari, kujifakhirisha. Mtume akajua anataka tu sifa yeye, basi watu wakajificha kwake, yeye akajitapa, si umeona watu wamepata hifadhi kwenye nyumba yangu? Ukijificha kwako utakufa, njoo jifiche kwangu. Umesikia tangazo? Jifiche wapi? Kwangu. Mtume akajua huyu ni mtu anapenda sifa, apatiwe sifa. Sasa hata sisi tunao watu sampuli mbalimbali, kila mmoja tuishi naye na vile alivyo, vile vile alivyo, tusitake kumbadilisha kila mtu. Anayebadilisha mtu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Huenda ule wema tunaofanyiana baina yetu, Allah akatutilia nuru, hata yule mbaya akabadilika akawa mzuri. Lakini tukiishi na uadui, tukiishi na hasira, tukiishi na chuki, wallahi tutafeli duniani na siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu mpaka haya atujalie alladhina sami'una alqawla فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ولا عفو منكم.